Waisha.
Abeba mdogo.
Mmoja kaka kaniletea malalamiko, kuna vijana kwa kushikashika barabarani. Vijana gani hao?
Vijana gani hao mume wangu? Maneno tu ya mtaani hayo mume wangu.
Soma na mtaani. Mimi mke wangu siyajui, maana kaka yake ndo kaniletea hapa malalamiko.
Hayo maneno tu mume wangu, hayo maneno tu ya mtaani.
Soma na mtaani mke wangu, kwa sababu nyewe kina mama ndio mnaonekana mnaharibu watoto.
Eh, hiyo ndo maneno yenu. Mkiona watoto wakiwa wameharibika au na mama zao na watoto wa kiume.
Kwa sababu nyewe kina mama ndio mnashinda nyumbani, nikitoka kuamka asubuhi naenda kazini, unabaki na mwanao.
Kwa hiyo kama mimi nabaki na mwanangu, kwa mwanangu peke yangu.
Mwanetu wote ndio maana mimi nakwambia hivyo mke wangu, nikajua nawe utaongea bwana mume wangu. Huyo mtu aliyokuambia inabidi maneno yanaweza kaya kweli, tumsikilize. Kama mwanetu mtaa mzima anajua baba Aisha ostaz na mwanangu anataka ostazati.
Basi mume wangu tufanye ameisha.
Sio ameisha mke wangu, mimi nakwambia ukweli. Maana hapa nataka niende masjidi, ndio maana nimwambia mapema, na bahati nzuri ulikuwa hapa hapa umesikia.
Kwa hiyo mume wangu kwa hiyo na mimi mtoto wangu ndo namlea vibaya.
Siona mlea vibaya, mimi nikajua bwana kidogo utasema kweli baba Aisha umeongea, huyu mwanetu ngoja wewe nenda msikitini, ukirudi mimi nitakuonyesha mweka sawa, mambo hayo ndio unaongea hivyo mke wangu.
Basi mume wangu wewe ukirudi tu mtoto tuelekeza wote.
Ehe, hapo umeongea, ngoja kwanza niende masjidi, alafu nikirudi nataka mgwe mshaka chini mmeelekezana na mke wangu.
Eh, ukirudi tutakaa na mtoto tutamuelekeza.
Haya, nenda masjidi bwana, kaa vizuri na mwanao.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Wewe nenda, ukirudi tutakaa naye tutaongea naye vizuri.
Haya, wewe Aisha nawe umeelewa?
Ndio baba mdogo.
Haya bwana.
Na umeelewa babako alivyokuambia eh?
Ndio baba mdogo.
Vipi ndugu zangu, tunafikiri mnacheza nyinyi tu muda wote. Si tumesimama bwana. Mbona malizi muda wote mnacheza nyinyi tu, sote tunataka tucheze bwana. Rafiki gani atamfungani?
Maliza baba.
Wasikia mwenetu?
Vipi mwana?
Mwanangu yani siku ile umetueusha mwanangu.
Siku gani tu mbona sikumbuke ndugu yangu?
Siku kwamba tupangia kwamba yule demo asumbui, yule blaza kaenda, kaumia.
Sikia kwamba kitu kimoja rafiki yangu, si unajua? Yule demu ni mwanafunzi, si unajua? Alafu star zako anajielewa, unajua?
Lakini mwenyewe si uliambia kwamba blaza yake asumbui.
Sasa ndio nimwambia asumbui, ila yeye mwenyewe anataka kujiongeza ule mtu mzima.
Hata kama ila mwenyewe sasa ulitupa lamani mbovu, sasa kama sema kakaka asumbui, akaenda blaza zangu kapigwa, yuko hoi, yuko ndani.
Sikia kwamba kitu kimoja, si unajua? Ule mchumba mwanafunzi, afu isitoshe penyewe tupokaa karibu na kwao. Katokeza tu kidogo blaza kajifanya kumkurupukia kurupukia, mwisho wa siku ndo kama hivyo kaumia.
Yeye mwenyewe si ulisema kwamba asumbui.
Sasa nimwambia asumbui, ila yeye mwenyewe sana anajielewa blaza yako.
Kwa hiyo tuchomeshia sasa.
Sio kama nikuchomeshea.
Eh.
Yule mwanamke mwanafunzi, alafu isitoshe blaza yako anajielewa, kuna kitu cha kujifunza. Alafu isitoshe bado tupokaa naye mtaani kwake. Blaza yako kajikurupukia tu mwenyewe, mwisho wa siku ndo kama hivyo kaumia.
Mwanangu kaenda Mwanangu kaenda kapigwa, blaza kapigwa, aelewi mpaka sasa umemponza, yuko ndani aelewi.
Mimi chezaje kwa nimecheza bila kurudisha kete. Rudisha kete.
Mwanangu unatoa na wewe maana pale zinaeleweka.
Kete iko hapo hapo. Hapo nimecheza bila kujua sasa nitakupaje huyu?
Angalia pale akashaumia sasa tuwafanyeje?
Sikia nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, kuna cha kujifunza.
Unacheza kwa cheza kama sio kucheza kama vile.
Mwanafunzi akurupukiwe ovyo ovyo pale nyumbani kwao. Wewe mwenyewe unatakiwa kujiongeza.
Yupo ndani mshikaji wetu kaumia, yuko hoi yani. Aelewi mpaka saizi. Mwenyewe umetuponza yani mwanangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja kwanza rafiki yangu. Kuna kitu cha kujifunza. Yule ni mwanafunzi. Yule kaumia ila atapona.
Ndio kashaumia hivyo. Tuachie nayo tuangalie tu draft hapa.
Mimi nakwambia mwanangu, na mimi ndio nishaambia yule mwanafunzi afu mwenyewe una akili yako timamu kumfuata.
Wewe mwenyewe ushazingua mwanangu sasa.
Unajua? Ila kuna cha kujifunza. Yule mwanafunzi afu isitoshe yule mtu mzima bwana.
Wewe mwenyewe unazingua mwanangu, ramani kama hizo sio kwa masela, mwenyewe unazingua.
Sio kama mimi nazingua. Sio kama mimi nazingua ndugu yangu, si unajua?
Unazingua.
Yule mwanafunzi bwana.
Ramani kama unapea masela kama hivyo mwenyewe unazingua mwanangu.
Nyinyi ndio mmezingua wenyewe.
Sasa ulituchomesha sasa kumbe.
Yule atakaumia atapona bwana.
Lakini akitoka sasa shauri yako mwanangu, mimi simo.
Hata mimi anitafuta mimi sitamkosea bwana. Alopigwa na blaza yake yule mwanafunzi.
Baridi tu mwanangu wewe. Wewe poa mwanangu.
Damu mzito kuliko maji bwana, tambua hicho.
Poa mwanangu, wewe ngoja mwanangu poa tu.
Bwana baadaye bwana.
Baridi.
Wasema nini mada zenu za wanafunzi usiletee maskani bwana.
Omahado cheze tu hapa.
Ehe, bora nimekukuta.
Oh, mamdogo.
Ehe, imekuwaje?
Nini tena mamdogo?
Wewe umetoka umeenda kumfuata babako mdogo, umemwambia kwamba Aisha umemkuta na vijana. Haya, vijana gani?
Juzi kweli nimekuta na vijana. Afu yule ni Aisha bado mdogo. Ndio maana nikaja nikamwelekeza baba mdogo jinsi ilivyokuwa. Macho yangu yamemwona, nimemshuhudia kabisa yuko na mabwana na vijana wengi wengi, tena vijana vijana wengine wadogo wadogo, wengine mababa kabisa, ananizidi paka mimi. Na mimi kama kaka yake nikaumia. Ndio maana nikamfuata baba mdogo nikamwelekeza Aisha anatakiwa asome, sio aanze kuchukia na mapenzi, yule bado mdogo.
Sasa wewe ulivyomfikishia ujumbe babako mdogo kumfikishia vizuri.
Amna, atakuwa yeye tu kakosea.
Babako mdogo katoka huko kaja nyumbani anaanza mimi kunibwatiza. Oh, Aisha mimi namlea vibaya, mimi na Aisha letu moja. Hivi unaona vizuri babako mdogo mimi kunizalilisha? Kunilinganisha mimi na mtoto wangu Aisha?
Samee mimi tu mdogo.
Sio nikusamee wewe. Unatakiwa saa nyingine uangalie maneno ya kwenda kumfikishia mtu, sawa? Sasa na mimi nakwambia, kama wewe umekaa kuja kumfuatilia mwanangu Aisha, hii nyumba utaiona moto. Na hapa utaondoka.
Da, kweli mjini Bongo. Kwa hiyo mimi nimekosea. Anatakiwa asome huyo binti. Da.
Bwana, si unajua kwenye ile la tuliochanga tulikukabidhi wewe.
Naam.
Na kama tulikukabidhi wewe shehe wetu, tuna imani utakuja nayo ile siku tutarabati masjidi.
Naam, naam.
Na ile hela sasa hivi bwana shehe wangu imefika shilingi ngapi?
Naam, shehe wangu, katika makadirio yangu nilipiga toka jana ni kama 550,000.
550,000. Tuna vijana wakiingia mtaani kukusanya kwa Waislamu wenzetu.
Naam.
Inakuwa jambo la hili.
Ni jambo la heri kweli, kwa sababu tunataka tuinue dini ya Kiislamu, watu waijue na tuwe na mandhari mazuri katika Yeah.
dini yetu. Na kingine shehe wangu.
Naam, shehe wangu.
Bwana yule Baba Musa, si unamjua Baba Musa?
Yule mzee anayekaa pale kwa Mpemba pale.
Baba Musa bwana yeye kasema anajitolea mifuko mitatu ya simenti.
Ala.
Na kingine kama anajitolea mifuko mitatu ya simenti na umesema una 500,000, Hiyo hela yako inabidi tuongezee tununue tofali pale kama 500 hivi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu tofali 500 inakuwa kama 550,000. Kitu kama hiko, si unajua eh?
Naam.
Na kingine vijana wangu mimi wamejitokeza. Wamesemaje? Wao wapo lazi Ijumaa moja tutangaze kwenye muhadhara pale, tukishamaliza sala.
Naam, naam.
Tunatangaza pale bwana, kuanzia siku fulani Waislamu wote wawe na taarifa.
Kweli kweli.
Kama vijana wetu wataingia mtaani watakusanya hela ili mradi ya matengenezo ya masjidi.
Kweli. Sure.
Na kingine bwana Alfani.
Naam.
Na uongo zambi. Kwa sababu tunavyojenga masjidi hivi tunakuwa tunashikamana na Waislamu.
Kweli tunakuwa kitu kimoja.
Na Mwenyezi Mungu anataka tuwe kama hivi, jambo moja Waislamu tushikamane.
Ni sahihi.
Kwa sababu mimi nina imani ninapopata tatizo mimi na kama umepata wewe.
Ni kweli. Mimi naona hiko ni kitu kizuri sana. Maana hata nimeongea na Sheikh Isa. Isa yule achana na yule anayekaa Kigogo kule.
wajina wangu
Amesema atajitolea yeye kama 50,000. Kwa hiyo itakuwa kitu kizuri. Na kingine shehe wangu, ningeomba tuwalee watoto wetu vizuri.
Kweli kabisa, si mwenyewe unamuona Aisha yule?
Naam.
Aisha unamuona maadili yake hapo vipi?
Yule mwanao yule wa sasa hivi anasoma bado?
Yule sasa hivi anasoma form 3.
Ah, mashallah.
Na kuna mtoto kakangu kaja pale. Sasa hivi wote nipo nao nyumbani na wote dini wanaipenda. Si unajua tena mtaani kwangu kote unajua mimi ndo ustazi Baba Aisha, Baba Aisha. Na masjidi ile lazima tuiandike kwa sababu wewe unaelewa, yani mimi napigania ili mradi ile masjidi iwe imara, ili tusipate tabu kwenda kuswali, sijui twende Kilumba, sijui twende mwisho wa lami, sijui twende Kajiungeni, inakuwa iswi.
Ni sahihi kweli.
Au unasemaje bwana shehe wangu?
Kwanza shehe wangu unachongea ni sahihi sana.
Ndio maana bwana mimi Sheikh Alfani, Mimi katika zile hela za kukusanya mimi nikasema bwana hizi hela mgeni Sheikh Alfani ili akae nazo.
Naam. Ni sahihi.
Kwa sababu mimi najua yeye Sheikh Alfani kwanza hela tamaa, hela ndogo ndogo hauna.
Kweli.
Na kitu kingine Sheikh Alfani, nataka nikuombe uwe na moyo huo wa kibinadamu.
Naam.
Maana si unajua watu wengine wakipewa hela wanaanza kuleta bwana sijui shehe wangu, mimi mwanangu alikuwa anaumwa, sijui shehe, mimi mavipengemizi kibao inakuwa kwenye hela ndogo.
Sawa sawa.
Na mwewe unaelewa shehe wangu ile ya umma.
Sawa, ni kweli shehe. Na unachongea ni kitu kizuri sana.
Inshallah kesho tukutana msikitini tutaongea hivyo vitu, tutaongea na Shehe Maalimu yule wa Kinondoni.
Juma yule.
Juma atakuja hapa tuongee naye vizuri shehe wangu.
Kweli.
Mambo yote yataisha.
Kweli bwana shehe wangu.
Kikubwa ni tumtakie Mungu kesho tuwe na pumzi.
Amina amina.
Tuendelee.
Kweli kwa sababu vitu kama hivi inakuwa vitu yani tunajengeneza kwanza yani mtaa wetu na dini yetu ya Kiislamu inakuwa ya imani.
Ni sahihi.
Kwa sababu kila mtu anajua kabisa mimi kichwa hela yangu kitu kinaonekana Waislamu wanafanya vitu vya haki.
Ni sahihi.
Si unajua?
Ni sahihi.
Kwa sababu kutoa ni moyo.
Na.
Kwa sababu na mtu anapokugea kitu chake anataka kitu akione.
Na
hawezi kukugea hela tu hivi hivi.
Ni sahihi.
Unasemaje bwana shehe wangu?
Shehe wangu.
Kwa sababu vitu vingine bwana unakuwa ukileta tamaa kwa hela ndogo ndogo inakuwa ipendezi na dini inakuwa itangaziki.
Haipendezi.
Sasa bwana shehe wangu, kwa sababu tusiagane sana inakuwa kama tunakuwa kama watoto.
Naam. Kama ndo tunaagana vile. Kama kesho tuonani.
Akati so kesho baadaye tunabidi tuende masjidi. Tuende masjidi tukikutana na imani nitakutana na mzee naniliu yule mzee nani mzee Abdalla yule.
Naam.
Yule mzee Abdalla tutaongea naye vizuri, unajua yule faza yetu umri.
Na ni kweli faza yetu sana yule.
Yule umri katuzidi yule mzee wetu. Na wezi sisi tukiongea kitu naye akiongea kitu tunaweza tukaongea kitu kwa kitu kizuri.
Ni sahihi, ni sahihi sana. Na kitu kingine shehe wangu nachopenda kusema, hii dini yetu ni dini takatifu.
Kweli.
Na inshallah kesho nitaongea hilo na wewe, nitaongea na wewe na shehe wa Kinondoni.
Amina amina.
Yote ataisha. Na kuhusu yale hela yule shehe wa nani atatoa kabisa, haina shida shehe wangu.
Inshallah, kwa sababu Uhai na wewe na pumzi Mungu anatugia kwa sababu tunakuwa na vitu vya kidini na tunakuwa na moyo kama huu, kwa sababu tunataka tunyanyue vitu ili mradi watoto wetu na sisi soja si umri unakaribia kwenda.
ni uhai tu.
Ili mradi masjidi ionekane. Unajua bwana hata mwanao na kwa bwana msikiti alijenga baba yangu, unajua na Waislamu wenzake nao walichangia, inakuwa jambo la heri. Unajua shehe wangu. Haya bwana, mimi kwani ni familia yangu.
Haya bwana, mimi ninyoshe hivi niende na mimi kaangalie familia yangu.
Haya bwana shehe wangu.
Ah basi kwa wasalimie bwana shemeji, mwambie bwana leo napita kidogo hivi.
Haya maisha nitaenda kumsalimia. Nana bwana baadaye masjidi.
Basi sawa bwana, nikamsalimie Bi Amina kidogo.
Haya bwana shehe wangu.
Haya bwana, wasalimie huko nyumbani.
Ah inshallah.
Oya, mwangu unaipata hii movie?
Naipata sana.
Wao mwangu anaua hatari huyu. Da.
Hatari.
Ila hii movie sasa sijui mwangu ngaianga. Hii hapa mwangu nimekuja kupewa jana. Ila ngoja kwanza. Wangu yule mzee jana ile siku ile.
Afu niko nataka niko bichu hicho.
Jamaa kapigika. Ila siku mwenzake kamponza.
Kamponza sana. Alomponza jamaa loka hapa.
Ila mimi niliwaambia mimi yule mjamaa bandidu atakuja kuwaumiza, hamjanisikia. Yule jamaa bandidu atakuja kuwaumiza, hamjanisikia. Mwenzenu kapigika pale. Pale.
Sasa
Tena msinikumbushe.
Sema movie tunaipata wapi sasa?
Hii movie da. Tapandisha juu baadaye. Da, ila mwanangu baadaye tumfale du mwanangu tukampe pole. Sio kwa kipigo kile.
Kipigo kama cha mbwa koko.
Da. Sasa mwanangu baadaye. Mimi natoka.